Naitwa Fatuma Amadi Waziri.
Fatuma, ulikuwa na tatizo gani?
Nilikuwa na mwanangu wa kike anaitwa Rukia, alikuwa na matatizo ya kansa ya sehemu za siri.
Ehe. Kansa ya sehemu za siri ilikuwa imemtesa kwa muda gani?
Ndiyo baba, ndani ya miezi 10 na kitu.
Ndani ya miezi 10 na kitu.
E,
Na ulijaribu matibabu wapi na wapi?
e, nilienda naye Amana, wakaniandikia niende Mwananyamala.
Ehe. Ehe.
Nilipofika Mwananyamala wakaniambia niende Ocean Road.
Ehe.
Nilipofika wakaniambia niende Muhimbili.
Ehe. Kote ukaenda na ulipata matibabu kote, lakini nini kilitokea huko hospitalini?
E, nilipoambiwa kukata nyama ili wahakikishe kama ni kansa, ikabidi nije niombe raia wanichangie.
Eh. Ehe.
Nikafanikiwa, nikakata kweli, kwenda kupima nikaambiwa ana kansa. Akaanza kutumia mionzi, kutumia mionzi akawa ananyonyoka nywele, afya inazofika.
Ehe. Nywele za juu ananyonyoka kwa ile mionzi, afya inadhoofika.
Ndiyo, ndiyo baba, ndiyo.
Wakati ule alikuwa na miaka mingapi?
Alikuwa na miaka kama 10 na kitu hivi.
10 na kitu hivi.
E,
Nini kikatokea sasa?
ndio nikamsikia Nabii Muuaji kwenye redio, ndio nikaanza kumfuatilia.
Ehe. Ehe.
Niliamka kutoka Chanika saa 10.
Saa 10 za usiku.
Ndiyo baba.
Na ulikuja na daladala
Hapana, nilitembea kwa mguu, nilikuja peke yangu, nikauliza mpaka nikafika hapa.
ukiwa na huyu mgonjwa? Ehe. Ehe.
Nilipofika hapo Riverside wakawa wananiambia hatufahamu.
Ehe.
Kidogo akatokea kaka mmoja akaniambia unaelekea wapi?
Mhm.
Nikamwambia naenda kwa Joshua Makondeko.
Mm.
Akaniambia mimi ni mhudumu wa hapo.
Akakuleta.
E,
Sasa ulipokuja nini kikatokea?
nilipokuja hapa nilipomuona baba akaniambia nirudi na mtoto kesho.
Uende ukamlete kesho. Na baba akakupa na nauli.
Ndiyo, akanipa na nauli ndio.
Ehe.
Nikaja siku ya Jumamosi, nikaja na Rukia.
Ehe. Ehe.
Baba akapitisha deliverance, akamuona Rukia, akasema awekwe juu madhabahuni.
Ilikuwa ni Jumapili, sio Jumamosi.
Ilikuwa Jumapili.
Wakati naomba, wangapi wanakumbuka? Wakati naomba napita hivi, kwanza sikujua kama ni mtoto wake. Sema amen. Huyu mtoto alikuwa maeneo haya, huyu alikuwa kule, si ndio eh?
Ndiyo.
Na nikafika nikamwekea ule mtoto. Endelea. Nilipomwekea mkono nilisema nini?
Ukasema awekwe madhabahuni.
Ehe.
Alipowekwa madhabahuni hapo akalala. Baada ya ibada ukaniambia ninyoshe mkono wa kulia, ukanipa mafuta, ukaniambia niende na mtu mmoja uani niende nikampake.
Ehe. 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 Na mhudumu mmoja. Ukaenda ukampaka sehemu zake za siri.
Nikaenda nikampaka. Uliniambia nimshike tu hivi, nikaenda nikamshika nikarudi.
Ehe. Ehe.
Ukaniambia nenda, nakupa siku 3 alafu utakuja kunipa majibu.
Ehe.
Nilipokaa baada ya siku 3, kwa sababu alikuwa hawezi kukaa.
Ehe.
Sasa baada namuona mtoto anakaa vizuri, harufu hakuna, tunakula naye pamoja.
Ehe. Alikuwa na harufu.
Alikuwa anatoa, alikuwa hawezi, alikuwa hawezi kula na mtu, nilikuwa naweza kula harufu,
Alikuwa hawezi kukaa. Na mlikuwa hamwezi kula pamoja kwa sababu ya harufu. Nini kikatokea? Ehe. Ukamwona anakaa vizuri, harufu hamna.
anakaa vizuri.
Ehe, baada ya siku 3 sasa.
Siku ya Jumatano akaenda shule.
Ehe.
Alipofika shule mwalimu kaandika, akamwambia Rukia rudi nyumbani.
Ehe.
Akasema hapana mwalimu, naandika mpaka mwisho.
Ehe.
Kwani umepona?
Walikuwa wanamrudishaga shuleni.
Akasema eh.
Ehe.
Basi akarudi jioni ile, alipofika kama kawaida, nikachukua maji nikabandika ili nimuoshe.
Ehe.
Akaniambia mama, niache nimepona.
Ehe.
Nikamwambia wewe, hicho kidonda kikubwa hivyo useme umepona? Nimepona.
Ehe.
Sikuamini. Nikamwambia hebu panda kitandani. Nikamtoa nguo, namwangalia, nakuta ni alama kama hii ya moto, pamekauka.
Ehe. Ya moto yani imekauka. Nadhani jirani yako ameanza kuroga sasa. Leo nakausha mateso yako katika jina la Yesu.
Nikaanza kushangaa, nikasema hichi kidonda tena kimeenda wapi?
Ehe.
Ikabidi nimwite rafiki yangu anaitwa Mariam, nikamwambia we njoo muone Rukia.
Eh. Eh.
Kuja kuangalia, akasema Dafeti unadanganya.
Eh.
Nikamwambia amepona huyu.
Eh.
Basi ikabidi Jumapili nikaja, nilipofika hapa ikabidi nielezee, nikaja nikatoa ushuhuda.
Ukatoa ushuhuda. Na kuanzia pale ndio Rukia alipona mpaka leo.
Mpaka kesho ninavyoongea Rukia ni mzima, hana tatizo lolote, ni mzima, ni mzima kabisa.
Ehe. Ni mzima, hana tatizo lolote. Kilichoshindikana Mwananyamala, kikashindikana Amana, kikashindikana Operation Road, kikashindikana Muhimbili, The Sniper One akaiweza kwa saa moja. Nilisema nimefuta kansa mtoto, mlazeni madhabahuni.
Ndiyo baba,
Ukiona nimekupa neema ya kulaza madhabahuni, hapo kuna operation kubwa hujawahi kuona.
Oh yes.
Shuka.
Oh yes.
Rukia ni mzima mpaka leo.
Ni mzima baba.